Nifanyi chochote, lakini hawa watu sasa, uje hapa wewe, kwa mfano uje hapa uanze kuosha labda miguu yako, uoshe sehemu zako za siri. Hapa yeye analenga tu sehemu za siri, kwa hiyo haoni kazi sana kuondoka na pombo zako, mtangazaji.
Majini. Ni wewe unahisi kuwa ni majini au wanawezaje kuendelea kuishi humu ndani ya huu mto?
Naweza nikahisi ni majini kwa sababu ifuatayo. Hapa sisi katika hiki kijiji chetu ambacho kipo karibu na huu mto, kwanza haruhusiwi mtu kutembea na mke wa mtu. Si vijana mjini mnaona la, yani unasema nimempigia fulani. Unakuta vijana bodaboda nilimpigia fulani. Kiunyama tu. Sasa huku mpigie, ukishampigia pia rafiki eti nilimpigia fulani demu wake mwana, afa anajisifu mbele za watu.
Huko mjini hata marafiki wana.
Sasa huku ukishampigia, cha kwanza usije ukasogelea mtu. Yaani huyo jamaa akija tu hapa akilia, wanasema aking'ula kwa mababu zake. Wewe ukija tu hapa, mamba atakachofanya, si umeinama hivi, anakuja tu analenga pap ile sehemu ya korodani, anaibeba, anaondoka nayo kwenye maji. Basi na hapo tunashukuru, saa mwingine tunaweza kusema mamba hao wanasaidia kupunguza nini? Tunaweza kusema uasherati na
Yes, tupo na kaka yetu ambaye amekuwa akishuhudia mara kadhaa matukio ya mamba. Mamba akiwa anatafuna watu, mamba akiwa anakula makalio ya watu, mamba akiwa anakula miguu ya watu na vitu vingi kadha wa kadha. Leo anaenda kutupa namna ambavyo ushuhuda wake huwa unakuwa na huwa anakuwa wapi kipindi anashuhudia hayo yote katika mazingira haya. Ni mto mkubwa kweli kweli, nitakuwekea picha zake uweze kuelewa na uweze kuona namna ambavyo mto huu una hayo matukio makubwa, mto huu una hayo matukio ambayo pengine yanaendelea kushangaza mara kadhaa. Brother, kwenye huu mto wewe unajishughulisha na nini hasa?
Mara nyingi mimi najishughulisha na uvuvi. Uvuvi ndo kazi ambayo naifanya sana katika huu mto toka miaka ya 2004 na 5.
Kuna samaki aina gani?
Humu samaki wote wanapatikana, yani namaanisha kambale, pelege, kuna wale wanaitwa kitoga wako humu. Samaki wa aina karibu zote wanapatikana humu. Kobe wanapatikana pia humu. Na wadudu mbalimbali ambao ndo hatarishi zaidi ni mamba ambaye yeye ndo mfalme sana katika hili eneo lote kama mnavyoliona.
Inasemekana mazingira haya wanawake ndo wanakutana na changamoto kubwa sana, hasa wanapokuja kufuata maji, wanapokuja kufua, wanapokuja kufanya zile shughuli kama wanawake wa nyumbani. Ndio changamoto hizo zinawakuta sana. Huwa wanakosea wapi?
Hakuna wanachokosea, japo wanavyokosea ni vingi. Kumbuka huu mto unasema changamoto, changamoto yote ambayo inawakumba kina mama na kina dada ni mamba. Yani mamba amekuwa akiyafanya kama kitoweo, sio wao tu, hata wanaume pia. Ila nitakupa kisa kwa nini na wanaume pia. Wanawake mara nyingi labda uchafuzi ambao wanaufanya inaonekana mizimu inakataa mtu yeyote asifanye shughuli yoyote chafu. Sasa unajua labda anavyohisi mama zetu na dada zetu kutupia vitu vyao vichafu humu, ndio maana mamba mara nyingi huwa wanachukua, kwa sababu ishu ya damu kama damu wao, ukisikia tu harufu ya damu ndo wanaipenda. Mimi nafanya shughuli siku zote, mamba nakutana nao, naweza nikagonga, nitakutumia picha ambazo nimepiga nao selfie humo nikiwa naogelea, hawanifanyi chochote. Lakini hawa watu sasa, uje hapa wewe, kwa mfano uje hapa uanze kuosha labda miguu yako, uoshe sehemu zako za siri. Hapa yeye analenga tu sehemu za siri, kwa hiyo haoni kazi sana kuondoka na pombo zako, mtangazaji.
Pumbu za. Kwa nini pumbu?
Korodani. I'm sorry.
Okay.
Korodani.
Sawa. Umesema wewe huwa unapiga nazo picha. Inasemekana pia humu namna ambavyo mamba zipo na namna ambavyo watu zinawazuru ni kama vile zinafugwa au mamba za watu fulani za kiimani za kishirikina. Kwenye hilo labda unaweza ukatuambia kweli hivyo vitu vipo?
Kilo kimani za kishirikina ni kweli na ni dhahiri, kwa sababu mamba wa humu ambacho wanashangaza, na hii wote wao mnaona mamba kwenye movie, mamba kwenye tamthilia mbalimbali za wanyama. Je, ulishawahi kumuona mamba ambaye tayari amevaa hereni au mamba mwenye shanga? Ulishawahi kumuona?
Shanga kwenye nini? Shanga kwenye nini?
Yaani ana shanga kuanzia haya maeneo ya kiuno chake, yani kiwiliwili chake, ana shanga zake zinang'aa kama za goldi, ana shanga maeneo ya shingo na pia humu pembeni karibu na macho yake amevishwa hereni. Ulishawahi kumuona?
Sijawahi.
Ndo hapo mamba ambao wako katika huu mto. Ni hatari sana, unaweza ukakutana nao kimzaa tu, lakini ukashtukia siku hiyo huna tena maisha.
Wana survive vipi? Yaani wanaishije? Kwa sababu mamba wa namna hiyo ni kama vile wa majini. Ni wewe unahisi kuwa ni majini au wanawezaje kuendelea kuishi humu ndani ya huu mto?
Naweza nikahisi ni majini kwa sababu ifuatayo. Hapa sisi katika hiki kijiji chetu ambacho kipo karibu na huu mto, kwanza haruhusiwi mtu Tembea na mke wa mtu. Si vijana mjini mnaona la, yani unasema nimempigia fulani. Unakuta vijana bodaboda nilimpigia fulani. Kiunyama tu. Sasa huku mpigie, ukishampigia Pia rafiki eti nilimpigia fulani demu wake mwana, afa anajisifu mbele za watu.
Huko mjini hata marafiki wana.
Sasa huku ukishampigia, cha kwanza usije ukasogelea mtu. Yaani huyo jamaa akija tu hapa akilia, wanasema aking'ula kwa mababu zake. Wewe ukija tu hapa, mamba atakachofanya, si umeinama hivi, anakuja tu analenga pap ile sehemu ya korodani, anaibeba, anaondoka nayo kwenye maji. Basi na hapo tunashukuru, saa mwingine tunaweza kusema mamba hao wanasaidia kupunguza nini? Tunaweza kusema uasherati na uzinzi katika kijiji.
Uzinzi na
Ndio maana unakuta watu wapo salama. Mtu anaweza kasafiri mwezi, mke wake akamkuta yuko safi kama binti, lakini mjini safiri siku hizi mbili kama mtamkuta, na hawa anadaiwa vikoba au anarejeshwa. Lakini hapa au ana vikoba au anarejeshwa, hakuna mke wa mtu ambaye ataibwa kwa sababu hiyo moja. Jamaa akija kulia tu hapa, ukija kuoga hapa mtoni au ukija kuchota maji, mamba hata dili na wewe sehemu yoyote ya mwili, hata akisha tu anabeba korodani unaondoka nazo basi.
Okay. Na hawa wanawake ambao maziwa yao, yani mamba akifika hata analenga kwenye ziwa, huwa ni nini hasa ambacho kinapelekea hivyo kiimani?
Hawa sasa, yani mimi naweza kusema sijajua. Yani unaambiwa hawa nao inaonekana, kwa mfano mwanamke kachepuka sasa, mume hajajua, laana inayomkuta ni juu ya huu mtu, kwamba mamba atakuja tu analenga sehemu ya kifua ya maziwa, anabeba, anaondoka nayo, anaenda kula. Na hicho ndo kimekuwa sana. Ukienda humo utakuta kuna vijana hawana hizo sehemu zote, walishatolewa na nini? Na mamba.
Na mamba.
Mamba kala, mamba wa humu. Ulishai haya, nataka ni ulishai kuona mamba live anajamiana?
Sijawahi kuona.
Sasa huku nakuta mamba amestareka, kwa mfano eneo lile pale ni kina kirefu, yupo na mpenzi wake mamba mwenzake wa kike, wanafanya mapenzi. Sasa wewe unataka uniambie nini kwa katika hii dunia? Na useme hao ni mamba kawe.
Una mpenzi? We labda una mpenzi mpaka unashindwa kukiuka hayo masharti?
Mimi mpenzi sina. Mimi mpenzi sina kabisa. Wala sifikirii. Kwa maana yani kuna namna unaweza ukawa na mpenzi alafu ukaishi bila kuwa na mpenzi. Ukitaka nikufundishe hizo formula, njoo hakikisha umenunua vitu mbalimbali, sabuni nini na vitu vingine, nitakufundisha hizo formula.
Okay. Kuna namna ambavyo kwa wewe ulivyokaa maeneo haya, mazingira haya, kuna namna ambavyo unaweza ukaita mamba au kuna mawasiliano ambayo unaweza kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya mamba akasogea na tukamuona labda sasa.
Ndio hilo linawezekana. Yaani mtazamaji tu yeye awe na moyo. Mamba mtaona, hata wewe mwenyewe kameramani kama upo tayari, utaweza hata kugusa haya maji na mamba akakusogelea akakunusa miguu akaondoka. Ila je, kuna sharti langu na mimi pia nitakupa. Upo tayari? Kwa mfano nitakwambia hivi, je, una hakika hii wiki hujafanya mapenzi? Kama hujafanya utagusa. Kama umefanya usiguse. Kitu kingine, je, huna mtoto yote nje ya ndoa? Je, hujawahi chepuka? Kama umewahi chepuka tu, umemchepuka mke wako, basi wewe leo utakuwa kitoweo cha mamba. Kama upo tayari twende basi wewe kitoweo.
Na mtazamaji vipi akiwa anaweza kaona tu hata kama hivyo vitu vyote amesha, yani ana makosa haya, anaweza kafanya tu.
Hawezi kuona. Yaani huyo mamba hata muona kama amefanya hivyo vitu. La sivyo kuna babu yetu na watu wetu ambao wanaweza kawasiliana naye akampa hiyo kinga, lakini hivi hivi hawezi kuona. Kwanza hata mamba atasema mbona sijawaona, kwa sababu ana hizo dhambi. Huu mtu anaitwa mtu wa watakatifu.
Okay.
Ila wale wote ambao wana makosa, wewe umelambwa. Yaani hapa hata kama saizi mimi na uhakika wewe hapo, kwa mfano wewe nani mwandishi wa habari, wewe hapa na uhakika ukiingia humu saizi hauchukui dakika mbili, kifo tayari kimeshakukuta.
Okay.
Mamba huyu kukuchukua na kwenda huko kufanya nani harassment haoni kazi.
Okay. Kwa faida ya mtazamaji kama unajiona hauna hayo makosa, hauna hivyo vitu vyote, nataka ukamfanyie mtazamaji ili aweze kuona. Kwa hiyo nataka kufanya hizo dua.
Basi
Mtazamaji kaa hapo hapo basi, nataka uende kule ili mtazamaji aweze kuona.
acha niende basi ili aweze kuona hao mamba. Mamba unataka aje yupi? Aliyevaa hiyo mwenye shanga kiunoni?
Huyo mwenye shanga na.
Haina shida. Ngoja ni
Okay, mtazamaji kama unaona kabisa una hizo sifa utaona, lakini kama hauna hizo sifa hautaweza kuona. Anaenda kuita mamba kama ambavyo unaona